Baby, karibu. Mbona umekuja hapo kimya tu? Eh?
Wewe. Kwa muda wote nilikuwa nagonga upo humo ndani, si ndio?
Baby, kama ulivyoona nilikuwa nafanya usafi na huyu binti aliyetoka alikuwa ananisaidia kufanya usafi ndani.
Usafi.
Ndio.
Na huyu binti wa hivi usafi humu ndani.
Natambua hali ulionayo, huwezi kufua na kazi za kuinama kwa sasa hutakiwi. Unaelewa? Nimeamua nilete binti ambaye ataweza kusaidia nguo kufanya usafi nyumba nzima. Hivyo amemaliza na ameondoka. Na hapa nilikuwa natoka kuja kufunga mlango, nimekukuta hapa. Nimeshangaa umekuja afu upo kimya tu.
Yaani kwa staili hii ya huyu dada alivyotoka humu ndani na hizi dharau alizonionyesha hapo unaniambia kwa nafanya usafi. Wanaume nyinyi mpewe nini jamani? Hivi unajua wewe ndio sababu ya mimi kutoka kwa mume wangu?
Hayo yote mtoka wapi? Unaelewa? Mimi nimeleta kwa ajili ya kukusaidia wewe. Anakusaidia wewe usafi, shida ni nini lakini?
Kwamba mimi huo usafi siwezi. Si ndio?
Sasa kwa hali ulionayo wewe unaweza kuinama? Sasa huwezi.
Yaani unajua unanikwaza. Kwa hiyo kisingizio ni hali nilionayo.
Njoo ndani.
Niache.
Wewe mwanangu Singa.
Uza.
Yaani mimi paka nafikia hatua ya kuvaa kanzu jua amenifika.
Nimekufika humu. Na maisha nini?
Alafu mimi ninavyoona kabisa huu ni hapa kijijini mimi bora niache. Unajua kuna baadhi ya maisha ukiishi kila siku unapunguza hata siku zako za kuishi.
Sasa mimi nikionewa atanisaidia nani kwa mfano?
Naacha tu yale mambo fulani, ila kwenye mambo ambayo mimi sipendi mtu aonewe, unyonge dhambi. Si unanielewa vizuri?
Nakupata.
Unanielewa? Sasa hivi Musa yuko wapi? Wewe unamuona siku hizi?
Musa yupi?
Afu na wewe ushaanza mambo yako.
Ah, yule tozi yule.
Ndio huyo huyo sasa.
Anajikuta na viela hela.
Ah, na ushaanza kumchalazia sasa mwanangu. Yaani ule mchizi mimi alikuwa ananunulia hela za sigara, ni swala siku hizi ni podolo mwanangu. Unajua ule mchizi eh?
Simuoni. Simuoni.
Umuone? Hata mimi simuoni, yaani tangu aondoke Musa ila sigara. Oa, nimepachamwa. Sema tuachane na hayo, nilichokuitia hapa.
Nipange.
Nataka nikushirikishe jambo moja. Huyu Temba huyu. Temba huyu. Sasa mimi mdogo wangu Tatu anamuelewa kishenzi yani. Alafu mwenyewe maamuzi ya kiume nimekaa kweli, nimefikiria, nimeona da. Mdogo wangu pale anamuelewa mchizi. Alafu mimi mchizi namkazia ile ile, si unajua hapa.
Huwezi jua mahusiano yameanza lini. Wewe ndio unapenda kwa dhati, alafu simforce kwa sababu mapenzi ni hisia, unaona? Penzi sio nguvu ndugu yangu.
Ah, Singa boy, sio kwamba nakupinga, yaani ulichokiongea hapo ndio kipo akilini mwangu. Yaani kama umeingia akilini mwangu ndio unachokiwaza mimi. Yaani ninachotaka kukifanya mimi sasa hivi, mimi nataka ni bless tu. Mwache tu aishi naye tu fresh tu. Yaani kiroho safi sasa hivi simfanyie fujo tukionana labda yeye tutemba nikimbie.
Aweza kukimbia. Yaani kama ushalizia, aweza akafanya maamuzi kama hayo.
Familia yangu mimi nimekuelewa au sio? Ila kwa muda huu hapa nataka nishuke bondeni kule nikaangalia majaruba yangu ya mpunga kwanza tuone hali inaenda vipi.
Kuleti.
Unaweza kuwaajiri watu unawapa posho afu hawafanyi kazi.
Ni kweli kabisa.
Na mimi sitaki nikikuta hajafanya kazi naishi nao. Sio kwamba nimeacha, ni mazima.
Nakukubali.
Sasa kwenye yale majaruba nane yale manne ya kulia ndio ya kwangu mimi haya.
Nayaona hayo. Ndio ya kwa wetu.
Ndio nataka nielekee kule chapo.
Ama vipi tuondoke wote? Sasa unaniacha na nani?
Sasa tuondoke na kamba mguuni, kwani ni mgeni hapa? Mimi nalima.
Tuondoke wote. Mimi mwingine mwafu unataka niache na nani? Ushaanza na wewe. Tembeze basi na wewe.
Sema ni mbali sasa.
Nitafika hivyo hivyo.
Haya.
Kibishi hivyo hivyo.
Twenzetu.
Basi mama bila kuchoka.
Hatua yenyewe ndio imefikia hivi.
Naona kama bado kama wiki mbili tu hapa kwa ajili ya kuja kutoa huu.
Lakini mwingine bado, sinaona mwingine bado hata hujachukua.
Huu hauchukui muda sana. Naona umeshafunga kabisa huu. Bado kama wiki mbili tatu hivi. Kwa hapo kilichobaki ni kutafuta tu wasaidizi kwa ajili ya kuja kuondoa hapa ili tuutie stooni. Unajua tena ukikaa sana pia penyewe utapukutika udumbukie huko kwenye matope, iwe changamoto. Utapoteza.
Sawa, jitahidi ufanye haraka kutafuta watu. Unajua hali yangu tena.
Nakuona. Na wewe mwenyewe hapo ni kama bado siku chache sana. Kwa hiyo unafukuzana na mpunga. Mpunga bado wiki tatu. Sijui bado siku ngapi. Ila itapendeza sana kama tukiwapata wale wale ambao walitusaidia kipindi cha kupanda. Mpunga ni mwingi kiukweli, kiukweli tutapata. Wanasemaga jembe alimtupi mkulima. Mimi mwenyewe siwezi nikauza kwa nilivyohangaika nao hivi.
Umehangaika wewe, wamehangaika wakulima.
Wewe.
Vipi?
Nakufananisha au ndio wewe? Huyu si Mabawa huyu?
Ndio mimi.
Ah, ndugu yangu.
Bwana Temba.
Ah, watu mnabadilika haki ya Mungu. Ah. Unajua nilikuwa napita hapa nika
Angalia, angalia, angalia.
Amelewa au?
Hapana, huyu kijana machachari sana hapa. Maarufu sana hapa kijijini kwa ajili ya upigaji wa gita. Namfahamu?
Supi, nilikuwa napita hapa ndugu yangu nikakuona nikasema huyu si Mabawa? Au sio wewe?
Ndio mimi bana, Temba.
Ah, ila kweli dunia maarufu huyu kaimbamba ndugu yangu.
Sasa nimenenepa ndio wapi jamaa? Bado.
Ah, sasa hivi hapa sasa sio kama ulivyokuwa zamani bana.
Eti kazi ya shemeji yako.
Ah, shemeji, habari shemeji?
Salama kwema.
Kwema kabisa za masiku.
Nzuri.
Ah, na mimba. Yaani ushaanza sasa hivi umekuwa mjanja, unapiga na unatongoza na kutongoza.
Wewe sasa hivi nimejipata, unajua zamani nilikuwa kweli nataabika ule udomo zege na hisi niliuacha hapa hapa kijijini.
Ndio.
Nilipoenda mjini, nimejifunza vingi sana.
Ah, ndugu yangu aisee, mimi nimeona sasa kung'ang'ania huko kijijini hamna faida.
Halafu ukienda mjini wewe kwa hiyo shughuli yako ya upigaji wa gita, mimi nadhani unaweza ukatoka.
Niunganishie ndugu yangu huko kwa mjini.
Kule kunaweza ukapiga sehemu kwenye majukwaa, kuna matamasha ya kiserikali, kuna matamasha ya watu binafsi, kuna kupiga mziki kuburudisha watu kwenye vilabu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa kijijini unapiga wewe tu na vichuguu humo na
Ndugu yangu acha tu.
Bwana Temba, hujaacha tu machachari.
Ah, ndugu yangu mle mle sio jua tena.
Vipi kuhusu gita umeshastaafu?
Sijastaafu ndugu yangu tena, sasa ndio nimeongeza, nataka nije kwa mjini.
Una lile lile ama umenunua jingine?
Lile lile chingine. Wewe lile kita ni original lile.
Bwana Temba, unajua nafarijika sana kukuona.
Hata mimi.
Nakumbuka enzi hizo tunaenda kuchunga mbuzi. Ulikuwa ukipiga zeze, mwisho wa siku ukapanda tu ukaanza kupiga gita.
Wewe na hii imerisi kutoka kwa babu.
Babu yako.
Mimi sio mchana na ndugu yangu na mimi niende mjini. Si ni marafiki bado tulikuwa wote enzi hizo.
Unataka uende mjini?
Ah, napenda.
Mjini kuna mengi mzee.
Ndio.
Mjini kuna mengi sana. Alafu bado tu hujabadilika yani.
Basi unajua tena ukijijini ndugu yangu.
Akia nani?
Acha umekuja lini?
Huku sina muda mrefu, nilianza nikaja wiki iliyopita nikaangalia tena nikaondoka, ila miezi mitatu mbeleni kule nilikuwa nimekuja huku kwa ajili ya kushughulikia huu mpunga. Nadhani unaona sasa hivi nimekuja kuangalia kwa maendeleo haya.
Ah, huu mpunga ni wako na wenyewe.
Ya, huu ni wa kwangu.
Unalima sasa hivi? Ah.
Mimi siingii shambani ila nawekeza tu ka pesa kidogo, watu wanaingia majarubani.
Ah. Si ningeshangaa wakati tunatupambana majerubani nilikuwa napita hapa hapa sikuoni.
Walikuwemo watu wengine.
Naona watu wengine shangaa na ukuta wewe hapa.
Ya. Basi hao watu niliwalipa wakawa wameingia.
Ah.
Mimi nilichokifanya mimi labda ni kuwagea tu hela, wanashughulika, wanaingia majarubani, wanapanda walinzi.
Ndio. Ah, ndugu yangu umetajirika.
Kwa nini?
Hizi si kama maika mawili kabisa haya. Nataka tu nitape mtaji sasa hivi nihamie mjini kabisa. Ngaja kufanya shughuli zangu za muziki.
Imependeza sana kwa hiyo
Kwa anajua kweli.
huyu.
Mimi. Sema tu hapa sijui imekuwaje leo nikasahau gita.
Na mimi kidogo nikuulize vipi kuhusu leo, maana sijawahi kukuona umeliacha.
I see.
Wewe inaonekana umeanza kupunguza kabisa mapenzi na lilo gita.
Hapana. Nilikuwa tunakaisha naenda kuangalia kule mbele. Ameibiwa mpunga.
Ameibiwa mpunga.
Hey, watu wanavuna.
Sasa
Kwa hiyo tena kuna wizi huku.
Hey.
Sasa mme wangu, umeshaambiwa kuna wizi. Utafanya nini?
kweli unaweza ukavuna mpunga ukiwa kwenye hali hii? Okay, sawa. Labda kwa sasa hivi tuuache, angalau tuuvutie wiki mbili wiki tatu, alafu tutashughulika juu ya hilo. Vipi naweza nikapata vijana kwa ajili ya kuuvuna, yani kukata?
Kuvuna mimi mwenyewe naweza nikafanya hiyo kazi.
Wewe hapo
Ah, fanya kazi yoyote.
peke yako?
Ah, na familia na mke ana mimba anaweza akaja naye.
Wewe umeoa?
Eh. Ah, ndugu yangu
Acha tu. Nilikuwa na yule nani uniache na yule nani? Sophie yule.
Sophie.
Hey.
Sofia.
Sofia tuliachana naye alinikimbia.
Sofia mliachana?
Eh.
Aya. Yaani vile mlivyokuwa mnapendana.
Yaani wewe ndugu yangu acha tu.
Hivi kumbe hata mapenzi kuna muda yanafubaa.
Ah, ndugu yangu acha tu. Jinsi hivyo tunapendana tunapepishana mimi na yeye.
Nakumbuka
Lakini mwisho wa siku amekuja kunikimbia. Eh.
Pole sana kijana.
Shukrani ndugu yangu.
Pole.
Shukrani sana. Ah, ila siku hizi unacheka kimjini mjini.
Ah, tena swaga hizi ni swaga tu jamaa.
Ah, Shem. Habari?
Salama.
Ah, ya Mungu. Ndugu yangu na mwanamke anaongea Kiingereza.
Kawaida tunajua tuka mjini.
Basi umesikia? Mimi ngoja nipite hivi kidogo nije niwapitie hapo tena nyumbani ukamwona hata shemeji.
Ya, na ndio maana nilikuwa nataka nizungumze ila kwa kuwa umeniwahi.
Ndio.
Sina budi na mimi niseme kwamba leo ninakuwa mgeni wako kwa sababu nimeshamaliza kukagua kagua mpunga wangu.
Kweli.
Wewe kimbia unakoenda. Ukirudi mimi nadhani utanikuta angaizi hizi tunadoea doea hapa na angalia angalia na angalia angalia wingi wa maji kwenye mpunga, alafu tunatimba tukamuone shemu.
Ndio. Basi hamna shida ndugu yangu, itakuwa sio vyema kabisa kwamba mtoke huko msifike nyumbani. Tena itakuwa ni vizuri kama ukija kabisa haki ya Mungu nyumbani.
Kwa kuwa bado tupo hapa kijijini na huu muda mimi nadhani tumeshaangalia vya kutosha, tumelizika. Sidhani kama nina muda wa kuendelea kukaa hapa, maana time inazidi kusonga, inabidi tutoke hapa tukamuone kama tunaweza tukaonana naye. Ya, tujue sisi tunafanya nini.
Sawa sawa. Mimi sina shida. Kama mko hapa nikimbie kidogo hapo kwa mzee hapo nirudi.
Alafu
Twende wote.
utuache hapa na hili jua.
Sisi nitakuta tu ndugu yangu.
Nitakukuta tu mume wangu. Sasa twende pale nikachukue juisi.
Jinsi hapo mpaka kule madukani.
I say. Na mimi mnikumbuke.
Sawa.
Nawapitia lakini sasa hivi hapo tunaenda. Sawa?
Haina shida tena.
Sasa hivi.
Huyu mtu huyu.
Alivyoanza kuongea ongea nimejikuta nachangamka.
Au sio? Haya. Baadaye tutaenda kule akupigie gitaa usikie. Maana nimekwambia hapa ni mtaalamu wa gitaa.
Da, unajua hajaendelea kwa sababu mazingira ya huku hauwezi ukapata maendeleo kwa haraka sana.
Okay, tuondoke, nitamshawishi nimchukue siku moja angalau nimpeleke nimuombee nafasi ya kuperform hata kwenye ile lodge na nini ile pub mpya ile iliyofungua pale. Ya kina Mama Zakia. Ataenda akapige pale.
Sawa.
Karibuni sana ndugu zangu. Nyumbani ndio hapa. Ah. Kiongo.
Niambie mume wangu.
Salama tu. Kwa umetulia.
Huko ulikotoka? Nimeona umekuja na wageni.
Karibuni sana. Ngoja nichukue vitu.
Dada, habari? Salama, mambo. Poa, za hapa kwako?
Ah, kwema shemu.
Kwema, karibuni jamani.
Sieleweshe mambo.
Asante sana.
Hapa. Au ikupe yako wewe.
Ah, nitapendeza.
Jipe miki.
Safi sana.
Ah! Wewe ndugu yangu. Unaendeleaje lakini?
Endelea vizuri.
Eti? Kwa hiyo ndugu yangu bwana, karibu sana.
Asante sana.
Huyu ndo mke wangu. Anaitwa Tatu.
Anaitwa Tatu Tatu.
Umesikia?
Tatu.
Yaani tatu.
Mambo ya namba hayo.
Karibuni jamani.
Mimi washara wengine wale hata papai.
Sasa asante sana.
Tajero.
Ndio nilikuwa nalitengeneza mume wangu.
Menya bwana. Au nikusaidie? Subiri usiku. Aya, umeisha mwaga yote.
Kwa hiyo hapa Shemela ni mjamzito.
Ah, tayari ndugu yangu kama wako tu.
Na mimi huku
Alafu inaonekana wakoko atanitangulia maana ni kubwa.
Eti? Huyu amekaribia huyu.
Mimi nimekaribia.
Amekaribia.
amekaribia.
Masiku yameenda. Ya hatari sana.
Haya mapapai ni yale ya kisasa ama?
Ah, wewe, huku tena sisi huku kijijini mambo ya kisasa.
Amna, haya sio ya kisasa.
Sisi kitu chenyewe.
Nilisahau.
Umeona kitu kama hiki?
Ni kweli.
Yaani hapa nimeiva hapa.
Sawa.
Sasa wewe ni wewe baba watoto umepotea wewe ndugu yangu wewe. Ah, kwa zamani sana.
Kwa hiyo huku kama hilo linauzwa bei gani?
Ili sisi tunakupa bure. Si hatuuzi.
Huku hatuuzi vitu.
Huku hayauzwi haya?
Si hatuuzi.
Da.
Sisi hatuuzaki, yani ili tunakuangulia tu. Kama unaweza kupanda mwenyewe unapanda. Tena ngoja nichukue mfuko nikakuangulia kabisa mengi hivi. Shemeji.
Mangu subiri basi.
Sema.
Ah.
Sio kumenyea hapa.
Hatujapiga story.
Nilionja kidogo eti.
Sawa kabisa. Anza na mabaya hapo. Au? Hapo nichukue ni mfuko hapo na tunakuja.
Shemu ungesubiri kwanza.
Sawa. Kuna sisi huku tuna majaruba yetu tumechukua hapo chini.
Ah,
Kwa hiyo ndio tulikuwa tumekuja kuangalia mpunga. Vipi mmelima nyie?
Tumelima, mwenyewe ninalima hivi sinioni.
Wewe hapo. Na hii hali. Mwambie kupumzishe.
Mbona ninalima? Ukijua ukifanya mazoezi hata kujifungua uhangaiki.
Namleta nimkatie hapo.
Angoja nimtengenezee.
Au utamnani sana.
Unapendana. Huyu mbona arudi?
Labda kama ameenda kuangua na hizo papai.
Najua shemeji ana mambo mengi.
Ni matamu.
Unavyopenda kula.
Ng'ata. Umeng'ata. Utaniwi.
Nilihisi utanisahau, ningenuna.
Na naanzaje kukusahau sasa? Basi.
Wa mjini bana na nyinyi.
Huyu hapa ndo wa mjini, mimi ni hapa hapa kijijini.
Karibu. Asante. Wewe ni hapa hapa?
Hapa hapa nimezaliwa hapa hapa.
Mbona kwa sikuoni?
Ni vile tu nilitoka. Labda wewe ni mhamiaji.
Mimi ni hapa hapa.
Basi labda tunajua kijiji ni kikubwa hivi.
Sasa.
Hapa tayari nimeshaandaa mzigo wenu.
Siku zinakwenda, siku zinarudi, toko umeondoka bado hujarudi mama. Usiku mimi silali na kuwaza Sofia, nimehamisi maviazi ukali na bamia. Usiku mimi silali na kuwaza Sofia, nimehamisi maviazi ukali na bamia. Sofia, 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 Sofia. Sofi, hivi kweli umeamua mke wangu kuondoka? Umeniacha mwenyewe, mimi nateseka. Mimi bado nakupenda mke wangu. Popote ulipo Sofi, nakuomba unifikirie na mimi.